Na Yesu ukimfurahisha ukaeleza vile unampenda, vile alivyo mzuri, lazima tu, hawezi kukuacha bila tukio, lazima akufanyie tukio litakaloburudisha moyo wako, tukio litakalofurahisha moyo wako, tukio litakalo kuchangamsha. Nataka nikwambie, hutoki hapa mpaka umepigwa tukio la kwenda nalo nyumbani. Haiwezekani, haiwezekani. Ukakesha mbele zake, ukamchezea ulivyomchezea hivi, ukaimba afu akurudisha. Ni mwanaume mchawi tu ndio mwenye hiyo tabia. Lakini huyu mwanaume Yesu, wapi? Mwambie mwenzio, wapi? Lazima akuchape tukio leo. Lazima akutengenezee tukio. Na ukirudi kule Mbeya lazima wajue umekutwa na tukio. Ukirudi Palamwa lazima wajue una tukio wewe. Yaani hata kama unatoka Ifenkenya leo watajua una tukio umetoka nalo ulivyoenda Iringa. Hata kama umetoka Mtwivila Isakalilo lazima urudi na tukio. Mwambie mwenzio lazima urudi na tukio. Hiyo ni amri, sio ombi. Lazima urudi na nini? Usingetaka tukio usingekuja kwenye mkesha wa mabingwa. Lazima urudi na medali kwamba wewe ni mshindi. Utaenda kuambiaje umetoka kwenye mkutano wa mabingwa alafu unarudi una nundu usoni na unakuja umefungwa POP? Eh? Ukitoka kwa mabingwa lazima utengeneze tukio la mtu kuwa na POP, la mtu kuvunjika kiuno, alafu wewe lazima utangazwe bingwa ili siku nyingine aseme shikamoo. Halo. Saizi ni kipindi cha kutembeza kichapo ili aseme shikamoo. Yule aliyekudhalau ni kipindi cha kumdiscipline asirudie kukudhalau. Mwambie mwenzio, this is the time to discipline somebody. Mabingwa, hakuna bingwa anatembeaga nyoronyoro mpaka amkiwe shikamoo. Kuna watu amewadiscipline. Kweli si kweli? Haiwezekani unafanya kazi, wana wa uovu, wana wa ibilisi uko nao pale, wanakukanyaga, wamekufanya wewe ngazi ya kupandia. Unapita nyamani, mimi naonewa, mimi niko wapi? Afu mimi ni bingwa, mimi ni mshindi, mshindi wa wapi? Leo lazima Jumatatu ukifika ofisini waseme shikamoo. Huwezi ukawa unakaa mtaa mmoja na wachawi wanakuja kuomba maji ya kunywa nyumbani kwako. Wewe ni bingwa kweli? Hebu nisaidie kumsalimia mwenzio, sema halo. Unakaa jirani na mchawi. Ili tuelekezwe nyumba yako, unasema ukifika utakuta kibao cha mganga wa kienyeji. Ile nyumba ya mganga wa kienyeji ukishafika, hesabu nyumba ya pili ya tatu ndio kwangu. We ni bingwa kweli? Lazima waganga wa kienyeji wahame mtaa ulioko. Lazima uchukue nafasi yako. Mwambie mwenzio lazima uchukue nafasi yako. We toka Januari unamwamini Mungu kwa biashara, mtaji hujapata mpaka sasa hivi. Akili yako nzuri. Unamwamini kwa mtaji wa shilingi ngapi? Umefukuza mapepo mangapi? Pale mtaani unafahamika kwa kufukuza mapepo. Wagonjwa wakipatikana hadi saa 8 za usiku wanakuleteaga wewe. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Wagonjwa wa ukoo si wanakuletea? Wagonjwa wa familia si unaletewa? Na wa kijiji? Si kijiji kinakufahamu wewe ni mfukuza mapepo maarufu. Upako ule ule, nguvu ile ile uliyofukuzia mapepo na wagonjwa, nguvu hiyo hiyo utafukuzia shetani wako unayekaa naye. Halo? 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 Haiwezekani unaponya. Yani nilienda wakaniombea, mama fulani akaniombea nikapona. Nilipeleka kichaa akapona. Kwa nini huyo shetani anayeleta kichaa cha mateso nyumbani kwako usitumie nguvu hiyo hiyo akaondoka akakuachia, ajue wewe ni bingwa, wewe ni fulani?
Awe anakuogopa tu kutesa watu kwamba wao watu tukiwapeleka kwa mama fulani, tukiwapeleka kwa nani, kwa Baraka watapona. Lakini matatizo kwako yameweka mradi. Funga huo mradi wa matatizo. Mwambie mwenzio funga mradi wa matatizo. Alafu nigeuzie mmoja, sema hey, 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 hey. Ngoja nikwambie, huo mradi wako wa matatizo sikusaidii kufunga. Unaumiliki wewe, ni wa kwako. Kwa ukichoka nao unafanyeje? Kwani ukifunguaga biashara ukiona inakuingiza hasara, si unafunga duka au unaendelea kupata hasara? Mwambie mradi wa madeni ulionao sikusaidii kufunga, utakaa nayo mpaka uchoke. Ukishachoka inakuwaje? Usiniombe msaada wa kukufungia, na mimi ninafunga miradi yangu. Kuna changamoto za kifamilia zinakusumbua, utazifunga mwe? Ufunguo wa kufungia unao. Neno linasema lolote mtakalofunga duniani na mbinguni limefanyeje? Na litakalofunguliwa. Mwambie wewe uliona kufungia mapepo tu. Ufunguo wako ni wa kufungia mapepo na magonjwa ya kwa jirani. Huu ufunguo hauwezi ukafungulia pesa. Huu ufunguo hauwezi ukafungulia viwanja. Huu ufunguo hauwezi ukafungulia magari. Utapanda bodaboda zitakuangusha na POP zitakuwa na wewe mpaka utakapochoka ufungulie gari lako. Bodaboda haziwezi zikakukatalia wewe kukupeleka. Ni lazima wewe uziamrishe zikupeleke wapi. Sio unapanda bodaboda unanena kwa lugha, baba nisaidie nifike kwa Salama Rabosa, ndo Rabosa. Haiwezekani. Huo ufunguo leo ufungulia hicho unachotaka. Amen. Ukiniona mimi nina V8 ujue nimefungulia nini? Usianze kusema Mtume Tumpe anajidai na kigali chake. Hapana. Ni vile akili yako wewe imeona upate bodaboda, mimi ya kwangu imeona nahitaji nini? Wewe umeona upate nyumba mahali ambapo gari halifiki, hata bodaboda hazifiki. This week nilienda mahali, tumefika mahali gari tumepaki mlimani Joshua. Afu mtu ananiambia tunashuka huko chini down there. Tumeenda mahali hata bodaboda aliyekuwa wa bodaboda amepanda akapaki mahali. Tunaendelea kwenda ni hivi hivi. Yaani kuelezea ni kama wale baba Kikoti akifungisha ndoa anasema mwelekeze, unakaa ukuta kona kona alafu ufike mtu hawezi kufika. Ndio yaliyonikuta. Alafu kurudi mpaka unarudi kupanda gari unaimba nyimbo za Injili, ule wimbo unasema mbele nina endelea ninazi. Mwambie wimbo unauimba mpaka lini? Maombi yameshasikilizwa, ni maamuzi yako saa hii. Unafanyeje? Mabingwa oye! Mabingwa oye! Kama ubingwa wako ni wa kwenda vichochoroni, na kutakia safari njema, kapate kiwanja cha uchochoroni. Ulete na ushuhuda kama alivyosema Joshua, nitakutia moyo kwamba haleluya. Lakini mimi nitaenda kwa wakuu, maana mimi ni mkuu na kiwanja changu lazima kikae kwa wakuu, lazima na parking iwepo. Sitakaa nijenge nyumba inamaliza kiwanja sina pa kuweka gari. Lazima niache sehemu ya kuacha magari hata 10 mangapi 20 yataingia hapo. Haya ni maono yangu, ya kwako wewe mimi sijui. Mwambie mwenzio ya kwako wewe mimi sijui. Halo? Halo? Mabingwa oye! Kuna mtu mmoja aliweka nia ya kukutana na Yesu, alikuwa haoni. Alipochoka akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Walijitahidi wakuu wote kumrudisha asikutane na Yesu, lakini ile shauku yake na nia alihakikisha anakutana na Yesu na anamalizana na tatizo. Na usiku wa leo, chochote kinachozuia usimuone Yesu, chochote kinachozuia usipokee hicho, lazima uachane nacho na lazima uchukue hicho ambacho unatakiwa kutoka nacho.
Mabingwa lazima muangalie habari ya sikio lako linasikiaga nini. Bingwa hawezi kusikiliza habari za kukatisha tamaa. Hawezi kukaa na watu wanakatisha tamaa na yeye anakata tamaa. Huyo sio bingwa. Bingwa akikutana na wakatisha tamaa, anawapa lao mmoja tu wakatisha tamaa, wanatafuta njia ya kuelekea, alafu yeye anaendelea na mambo yake. Halo, wakimwambia ukianzisha nyanya zitaoza, anakwambia za kwangu zitalipa, ndio nitapata faida. Za wale wote waliopata hasara, mimi ndio faida yake nitapata. Lazima anajifunza kujipa raha mwenyewe bingwa. Halo, bingwa anaangaliaga kinywa chake kinasema nini na macho yake yanaona nini. Halo, wakati wengine wanaona changamoto, bingwa anaona fursa. Naomba usimame mahali ulipo. Mimi tunakwenda kwenye maombi. Sema, Bwana Yesu, mawazo yangu na maneno yangu yapate kibali mbele zako. Natiisha kinywa changu ili nitakayotamka lazima yatimie, lazima yawe vile ninavyotakiwa kuwa. Kuanzia leo ninashughulikia chochote kinachosababisha wewe Yesu usionekane kwangu, chochote kinachozuia maombi yangu leo namalizana nacho, namalizana nacho, namalizana nacho, namalizana nacho. Chochote kinachozuia maombi yangu yasijibiwe na mimi nisikuone Yesu, namalizana nacho. Lazima leo nikimalize, lazima kikimbie. Mimi ni bingwa, mimi ni bingwa, nasema mimi ni bingwa, namalizana nacho. Anza kushughulikia hicho kilichokaa kwenye masikio, kilichokaa kwenye macho, hicho kilichokaa kwenye mdomo wako. Koroboko sakamando yeketereboko sikirimande labokoseke rinde rebokosa ramande. Wote na atanasi, nendeni kwenye maiki. Shakarabando roboko sikirindera poko sakamande rabakoshekete ramasakalandera bakuri masaya yakalamando roboko seke rimando shekerebo kosiki linde rabo kosaya.
Nderebosa katarabo.
Chochote, chochote baraka shakalamande rabakosaka
Sheketerebosa kayanderebosh. Riposa katarabasa
Gazo
ripoko shekeremosia rabakoseketerebos.
keterebosh. Riposeketerebosh andarabakotori manderia.
Popote kilipokaa, popote kilipokaa, kinachosababisha wewe Yesu usionekane kwangu, wewe Yesu usijibu maombi, ninakiondoa sahi,
Shererebosa katarabosa. Zieketerebosh enderebosa. Riposa katarabokoshenderebosa.
Zakata preshata
Riposeketerebosa kayandere.
ninakiondoa sahi, ninakiondoa
Riposa kayanderebo
Zande rebo shakata
sahi.
shekete.
rabashekete
Ripa papa yanderebosa.
Labakaseke mandererebosa
Kozeke paramando robo Shakata zabo jeketa
Zandere mandora pasai. Sheketerebosa.
yeketerebokosa manderebosa.
Zande rabraka zobeta Zikete zando
Shughulikia,
Payanderebosa.
tupa chini mitandio yako.
rabashakata Kazabata zembende
Rimamosha.
Unapoona uchovu umezidi, ndio saa ya kutoka imefika.
Jakazakandrobo shakata Zita zando rabashekete
Yakarabakose
Rima mama yanderebosa.
Kozakata bramando robobo
rimando
Ripo seketerebosa.
Zikete rabrotama Shakata
Rama mama yanderebosa sekete.
yekelebokosaya
zobobo Shanta breda zita
Ripa payanderebo
ripokosekete
pa Shakata robo
seketerebosa. Rapa payanderebosa.
ramamamasaya ripokosiki
Stando bajeketa zibota Zakata brashante
Seketerebo sekete.
lekerebokosiki limasiando yeketerebosa
Zorobo jamande Zandarahadu zabrekata Zika
Seketerebosa.
yamandorobosa
zabrekete Tarobobo shakata
Shekete ripapa yanderebosa.
shakalamande
Kazandarabasheketa Zarababashekete Kobre jakabreta Oh
Kataraba sekete. Ripapa yanderebo shekete. Rima mama yanderebo sakatarabakuta.
limasaya.
Shakabrata
Sheketerebosa.
Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 22 mpaka wa 26 tunakutana na mwanamke Mkananayo ameenda kumuona Yesu.
saprototo.
Mtoto wake ana mapepo yamemani na hana msaada.
Msaada wa pekee ulikuwa kwa Yesu. Lakini alipomfikia Yesu, Yesu hakuonyesha kama anataka kumsaidia. Alimwambia chakula cha mbwa si wapi watoto, chakula cha watoto si wapi mbwa. Lilikuwa ni neno gumu la kumkatisha tamaa yule mama. Lakini kwa sababu yule mama alikuwa bingwa, hakukata tamaa. Akasema hata mbwa hula makombo ya bwana zao. Saa hii tunakwenda kuomba Mungu atupe neema ya kuhimili magumu. Kwa sababu sisi kama mabingwa tukikutana na maneno magumu tunakaa chini na tumechelewa sana hapo. Ile neema iliyokuwa na huyu mwanamke aliporushiwa magumu akastahimili. Hebu inua mikono, sema Bwana Yesu, naomba neema. Naomba neema inayozidi neema. Neema ya kuhimili mambo magumu, maneno magumu nitakayoambiwa na yeyote aliyoko mbele au yuko nyuma au niko karibu naye. Neno gumu lolote lisinitoe kwenye mstari, lisinitoe kwenye imani yangu. Mimi Tumpe ni bingwa. Mimi ni bingwa. Kwa sababu mimi ni bingwa, lazima leo niwe na neema ya kuhimili magumu. Hebu omba hiyo neema.
Sakata robo shanta dazota kazi zande tabazobo rikapazate shapapazobolozi zabrete zamande dazubra patase tanda rabasheketa shekepreta zoboto shakanda rabasakata jamando rabase daroboshika
Sheketerebosa kataramanderi. Ripo shandarabosa. Zeketere mandoria masakata. Yenderebo sheketerebosa. Rimamayanderebosa. Ripo seketerebo shandarabakata. Ripasakayanderebosa kata. Yamanderebo shekete. Zekete zimamaza.
Omba neema.
Shakatarabosa.
kaya basakata kozeba zita zamo
Lazima upate neema.
Ripapa yanderebosa.
jande zakata zabanita zure tazo mande tabreza dio zakaya bazute jamando brokoza bati kando roboba zikataya
Ripo shekerebosa kata. Zianderia masaka tabosa. Yakota ramanderebosa. Ripo sheketeri mandoria masaya. Kora mashakata.
Mandele bosa kamandere bosa mande.
Ripo sakanderebosa.
Sakata
Yeketele bokosa mando.
Yanderebosa sheketerebosa.
kando
Yeketele bokosa mande.
zidi kazi zando
Shamando
Yakamando robosa ya mande.
zabrete kaya pazakata
zikotoro
Yelelele ramando ramakushe.
zubreta zababa tebreze tarabo
ziandora pasakata
Yeketele bokosa kamande.
zaita dazadabo
Aikamando robosa mande.
breze
yeketerebosa
Yekele bosi kindelele bosa mama mama mama.
pazakete rabazikata zekete bredezi kaya
ripapayanderebosa
Ikalamando
papapata
rimamama
yeketele bosi mama mama mama.
mande bredezea zureta rabro
yakota papaya manderebosa
Watoto wako Efata tuko mbele zako.
zakata bretata
Uzao wa Josefati tuko mbele zako.
saka
shakaye
Ruhusu neema inayozidi neema Bwana.
kataramandori mama
sheketa
Yekelebosa mande.
bosa
La mande rebosa mande mama mama mama.
Terebo shamanderebo zikoto
Yekete yelelelele la mando robosi kirimande.
yanderebo sakamandori masaka sheketerebo
Ramasi kirindera yelele rabosi amande
rabobose keterebo yenderebo sakataramande sheherebo sendo.
ikalamande rebosi amande yeketele bosi amande. Na kushangilia kwa ajili ya neema yako Bwana, na kutukuza kwa ajili ya ukuu wako. Rimasiki limando. Ombi hili litaongozwa na Andrew, Emi Kabogo na Eloi Chungu. Tunakwenda kuomba sawa sawa na Luka 7:6. Tunakutana na akida alikuwa kwenye hali mbaya sana, mtoto wake wa pekee. Luka 7 mstari wa 6. Akida akaenda kwa Yesu. Yesu alikuwa anamwambia, akamwambia ngoja nimalizie hizi then I'm coming. Akida akamwambia, Bwana usihangaike kuja kwangu, sema neno na litakuwa. Najua ukisema neno ili jambo litatokea. Na sisi saa hii tunaenda kumwambia Yesu, Fanya jambo litakaloondoa huzuni yangu. Kuna huzuni ambayo uko nayo. Huhitaji mchungaji kuja nyumbani kwako. Huhitaji mtume kuja nyumbani kwako. Huhitaji kundi la maombi kuomba na wewe. Unahitaji kumwambia Yesu afanye jambo, hiyo huzuni itaondoka. Kwa saa hizi tunakwenda kumwambia Bwana. Emi, hujafika bado? Eloi, hujafika? Andrew, inua mikono, sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Yesu! Niko hapa kwenye mlima wako. Mimi niko hapa kwenye mlima wako. Fanya jambo litakaloondoa huzuni yangu. Fanya jambo litakaloondoa huzuni yangu. Nenda mbele za Bwana. Yekelebosa mandele bokosi amande mandele bokosa kamande yekatere bokosi kili mandela yelebosi amando yelelelele yendelele mandele bokosi kili mande yeketele bokosaya yelelele yelelele yelele bosa mande labaka seke kelebosa roboko sikili mande yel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 e oh imande. Sema amen. Amen. Wafalme wa Pili sura ya kwanza mstari wa 10. Hapa tunakutana na disaster. Tunakutana na tatizo na janga. Mtumishi wa Mungu, nabii wa Mungu anaitwa Eliya. Kwa sababu kulikuwa na watu hawana adabu, wanamdharau Mungu wake, akatoa oda kuwa discipline. Alipo discipline, wakainua mabega badala ya kushuka. Mfalme akatuma akida na 50 zake, wakamchukue mtumishi wa Mungu amfanye kama anavyotaka kufanya naye. Huwezi ukachezea mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu ni mtumishi wa Mungu, anashughulikia serikali iliyoko juu, anaishusha chini.
Eliya akasema, okay, mnataka kujua serikali ninayoitumikia ina nguvu gani? Okay, unakuja akamwambia, wewe mtumishi wa Mungu tena. Oh, umesema vizuri, mtumishi wa Mungu. Shuka chini. Akasema, kama mimi ni mtumishi wa Mungu, moto ushuke ukulambe na 50 zako. Halo. Huo moto ulishuka wakati wa Eliya kudiscipline. Alikuwa anamdiscipline mfalme, lakini alishughulikia nguvu anazozitegemea ambazo ni wale maskari na majemedali wake. Sai, sema sai. Tegemeo lolote ambalo adui yangu analitegemea, kwa kuwa mimi ni mtumishi wa Mungu, naruhusu moto uteketeze hicho kinachompa kiburi adui yangu, kama ambavyo moto uliteketeza akida na 50 zake, na mimi saa hii huo moto utateketeza chochote ambacho adui yangu anakitegemea, chochote kinachompa kiburi adui yangu nakishughulikia saa hii, nakiteketeza saa hii. Moto shuka, teketeza.
Robo seketerebosha. Tunaita moto, tunaita ule moto uliolamba madhabahu ya Eliya, ukalamba mpaka mavumbi, ukalamba mpaka yale mawe, ukateketeza manabii 150.
Ita moto,
Tunauita usiku wa leo, tunauita usiku wa leo, ukalambe rabo soko rabo yenderebo robo rapaseketa yenderebo torobokata rapapa raposoko porobobobo shekerekesa rapaka poroboso yenderebo rabababa yapaya rapo rakasa rapapa rapopo yeketerebosa yenderebo rabobobobobo yeketerebosa yenderebobobo rapakata yeketaya rapaya popo porobosa yapapapa rapasaya rapaya poporaka rapaya poroboshenterebo
tegemeo lolote la adui. Yakatala baba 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 mandere bokosa pakashe bosa ndera bosa rikata rababaka shekete mando rabosa
Yendereboseka rapaya boterebo yenderebosaya rapaya porobobobosenta rapaseke paka renderebosaya rapaseke paka katika jina.
Amen. Haleluya. Tunaenda kushusha moto kwa maadui wote wa kanisa la Efatha. Maadui wa kanisa la Efatha wapo, na sasa hivi tunaenda kushusha moto kwa ajili yao. Tunaenda kushusha moto kwa ajili ya maadui wa baba yetu Mtume na Nabii Josephat Mwingira. Tunaenda kuambia moto ushuke uwarambe. Moto ushuke kwao asubuhi. Moto ushuke kwao mchana. Moto ushuke kwao usiku. Kila majira na kila nyakati atakapowaza chochote kibaya kwa ajili ya kanisa la Efatha, akiwaza chochote kibaya kwa ajili ya baba yetu, moto ushuke saa hiyo hiyo. Moto ushuke saa hiyo hiyo. Moto ushuke saa hiyo hiyo.
La baba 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 sheke mandora bosa, piga makofi, piga makofi, shaka
Arabasakatetete rabashatamande raboshakapakayate rabashakamande rebosa.
la bakasekete la bakasekete.
Moto ushuke, moto ushuke walambe, moto walambe asubuhi, moto kwa ajili ya maadui wa kanisa letu, moto kwa ajili ya maadui wa baba yetu. Moto ushuke kwao, moto ushuke kwao, shusha moto kwao, shusha moto kwao, shusha moto kwao. Rabashakamande rapapapate rakapasakate. Moto ushuke kwao, moto ushuke kwao, moto walambe na hamsini zao, moto ushuke kwao, moto asubuhi, moto mchana, moto Moto juu yao, shusha moto juu yao, shusha moto juu yao.
Kila adui wa maono, nashusha moto sasa hivi, nashusha moto asubuhi, nashusha moto mchana, nashusha moto usiku.
Hawe mwanamke au mwanaume, shusha moto kwake, shusha moto kwake, shusha moto.
Adui wa Efata ni adui yako.
Rabababababa. Repo pasakate. Moto ushuke walambe, moto ushuke walambe, moto ushuke walambe, usiache chochote.
Adui wa babangu Josephat Mwingira ni adui yako. Adui we ni adui. Adui hadui yako.
Moto washukie, moto washukie, moto washukie, moto washukie.
Yekerebosa rimando.
Rapapapatete. Amen. Amen. Shusha moto kwenye kila kitu ambacho baba yetu anakimiliki. Kwenye kila kitu ambacho baba yetu anakimiliki, adui yoyote atakayegusa miliki yoyote ya baba yetu, moto umshukie. Chochote ambacho kina mkono wa baba yetu, adui atakayeinua kinywa, atakayeinua mkono kukigusa, akashughulikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Na naomba nikuelekeze hapo.
Bwana asifiwe.
Adui wa Efata ni adui yako.
Yes.
Adui wa baba yetu Josephat Mwingira ni adui yako.
Yes.
Usifikiri akimgusa baba yako wewe uko salama.
Yes.
Hauko salama. Nguvu ya mfalme ni watu wake, na sisi ndio watoto wake.
Mande akaba. Rabosha kamande.
Hatutakubali adui aguse baba yetu. Hatutakubali adui aguse mali za Efata.
Rakapasakate. Rabosha kamande.
Hatutakubali adui anyoshe mkono kwenye mali ambayo Mungu ametupa.
Rikosakate. Rapapapatekete.
Tunakataa kama katibu kata alivyokataa kukata miti ya kata, lazima leo akatike,
Rebosha kamande. Rikosha kamande rebosa. Rapapapate. Rikoramashanta yabazo.
lazima wasujudu.
Rebosha tamakayamande. Rapasekete.
Labakosekete yakamandolobosha ripos mandelelelelele yakamandelelelelele yekelelelele lelelele rabababa rabababa.
Riposha kamande. Moto ushuke ukulambe adui. Moto utakuacha salama. Moto utakuacha salama adui. Rabosa kamande. Rabosa kamande. Moto, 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 moto. Moto kwako adui. Moto ushuke ukulambe. Moto ushuke uteketeze kwa jina la Yesu. Moto, moto ushuke. Moto ushuke saa hii. Moto ushuke kwao.
Lazima muwalame, lazima muwe majivu, lazima mteketee.
Moto ushuke kwao. Rakapapate. Rakapasekete.
Ripashaka yamando yelelelele rebo
Ripasakate. Rimamamanikabos. Yakabasakata. Repepabosa kayamane. Riposhakamane. Rakapase. Riko ramasa. Reposhakamande.
labakoseke
Rimosakayamande. Rapapasete. Rikosakapa.
mandelelelele mandelebosa kalandelebosia
Rapasakate. Ribosakamande. Riboshakamande. Rimosakate. Hutagusa chochote, hautagusa chochote, hautashika chochote kwa jina la Yesu.
mandelelelele la mamande yelelele yelele.
Amen.
Oh, ribasaka.
Yes.
Sema shetani, najua utajikusanya tena ili upambane na sisi, ili upambane na mimi, ili upambane na babangu, ili upambane na Efata.
Shetani, najua utajikusanya tena ili upambane na sisi, ili upambane na mimi, ili upambane na baba yangu, ili upambane na Efata.
Lakini nakutangazia alfajiri ya leo, hutakaa ushinde.
Lakini nakutangazia kuanzia leo hutakaa ushindi.
Mpambano huu mimi ni mshindi na wewe ni mshindwa.
Pambano huu mimi ni mshindi na wewe ni mshindwa.
Yule mfalme alituma kikosi cha kwanza kikateketea,
Yule mfalme alituma kikosi cha kwanza, kikosi cha pili,
akatuma cha pili nacho kikawa majivu, cha tatu walisujudu, ndio salama yao.
akatuma cha pili, nacho kikawa majivu. Cha tatu walisujudu, ndio salama yao.
Na mimi natangaza kikosi chochote cha mashambulizi utakachopanga juu yangu, juu ya Efata, juu ya baba yangu, lazima kiteketee, lazima kiwe majivu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Na mimi natangaza kikosi chochote cha mashambulizi kinachopanga juu yangu, juu ya Efata, juu ya baba yangu, lazima kiteketee, lazima kiwe majivu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nasema kikosi chochote kwa nguvu yoyote, kwa ukuu wowote, kwa mamlaka yoyote kitakachojipanga kupingana na mimi, kupingana na Efata, kupingana na baba yangu mtume na nabii Josephat Mwingira, hicho kikosi majivu ni halali yake, ni halali yake.
Kikosi chochote kwa nguvu yoyote, kwa ukuu wowote, kwa mamlaka yoyote, kitakachojipanga kupigana na mimi, kupigana na Efata, kupigana na baba yangu, mtume na nabii Josephat Mwingira, hicho kikosi Na hisi ni halali yao, ni halali yake.
Na kiteketeza, hakitakaa kiinuke, lazima kisujudu, lazima msujudu juu ya Efata, juu ya baba yangu, juu yangu mimi, popote ninapofanya biashara, popote ninapofanya kazi, shambulio lolote, unayeandaa shambulio utakuwa majivu.
Nakiteketeza, hakitakaa kiinuka. Lazima kisujudu, lazima msujudu juu ya Efata, juu ya baba yangu, juu yangu mimi, popote fanya biashara, popote napofanya kazi, shambulio lolote na shambulio
Lazima uwe majivu, lazima uwe majivu kwa jina la Yesu.
lazima uwe majivu, lazima uwe majivu kwa jina la Yesu.
Tangaza, tangaza,
Pate rapasatamande rekorakakakazamande, kikosi chochote, maadui wowote, kwa namna yoyote watakavyokuja tena, watakapojipanga kushindana nasi, majivu ni halali yao, majivu ni halali yao.
lazima msujudu.
Lazima wageuke majivu, watageuka majivu kwa jina la Yesu Kristo. Watageuzwa majivu, watageuka majivu, watageuzwa majivu. Rapasete riboshatamandebosa, geuka majivu, majivu halali yao, majivu halali yao, watageuka majivu, hawatanusurika, watageuka majivu, hawatanusurika, watageuka majivu kwa jina la Yesu, watageuka majivu, hawatanusurika, hakuna kitakachobaki, watateketezwa, watateketea, watageuka majivu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Sema aibu, aibu haikubaliki. Hakuna kuvuka mwaka na aibu, na hakuna kuanza mwaka na aibu. Aibu yoyote popote ilipo, saa hii lazima isujudu. Chochote unachoona kinaenda kukuletea aibu, tangaza. Hatumalizi nacho mwaka na hatuanzi nacho, hicho kitu hakipo. Itangazie hiyo aibu. Sema wewe aibu, na kutangazia, simalizi na wewe mwaka
Wewe aibu, na kutangazia, simalizi na wewe mwaka,
na sianzi na wewe mwaka.
na sianzi na wewe mwaka.
Sikiliza, sio unaisuspendi alafu mkakutane nayo Februari, sio unasuspendi mtakutana nayo Aprili. Lazima iwe majivu. Mwaka mpya, mambo. Na leo tumezaliwa. Mmesikia tangazo la mtumishi, ambaye hajasikia apunge mkono, alilala usingizi. Lakini leo wote tulioko huku ndani, mabingwa wanaotutazama na walioko huku ndani, tumezaliwa, ni mwanzo mpya. Kwa hiyo kama tunaanza, hatuna package ya aibu kuanza nayo. Sema aibu, simalizi na wewe mwaka.
Aibu, simalizi na wewe.
Lazima usujudu, lazima usujudu, lazima usujudu.
Lazima usujudu, lazima usujudu, lazima usujudu.
Sianzi na wewe mwaka,
Sianzi na wewe mwaka, lazima usujudu.
lazima usujudu.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, sitaanza chochote kilichonitia aibu, chochote kilichoniletea aibu, simalizi mwaka na wewe. Ninaachana na wewe saa hii, simalizi mwaka na wewe, ninaachana na wewe saa hii. Ulipanga kunitia aibu, ulipanga kunifedhehesha kwa namna yoyote, kwa hali yoyote, kwa namna yoyote na kwa hali yoyote, simalizi mwaka nawe, simalizi mwaka nawe, naachana nawe saa hii, naachana na wewe saa hii, naachana na wewe saa hii, naachana na wewe saa hii. Agosakamande rikora mashatamande rahato kayamande rekazi atataya rihazo kantayabazo. Sitaanza mwaka na wewe. Chochote ulichopanga kunifedhesha nacho, chochote ulichopanga kuniaibisha nacho, sivuki mwaka na wewe, sivuki mwaka na wewe, sivuki mwaka na wewe. Namalizana na wewe, namalizana na wewe saa hii, saa hii, naachana na wewe saa hii, namalizana na wewe saa hii, namalizana na wewe saa hii, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Aibu ya ndoa sivuki nayo, aibu ya familia sivuki nayo, aibu ya biashara sivuki nayo, aibu ya kazi sivuki nayo.
Utanifedhehesha, utanitia aibu, utavuka nami, utamaliza mwaka nami.
Yeke.
Naachana na wewe, naachana na wewe saa hii, naachana na wewe saa hii, kwa jina la Yesu. Na achana na wewe saa hii kwa jina la Yesu. Na achana na wewe saa hii kwa jina la Yesu. Amen.
Mpingeni shetani naye atakimbia. Mwambie mwenzio shetani hatucheki naye. Tunafanyeje? Saa hii tunaenda kushuhudia. Popote unapoona hawakuheshimu, peleka discipline saa hii. Popote discipline kila kinachokudharau. Mwambie mwenzio, sema wewe nisikilize.
Leo
Popote unapoona hawakuheshimu, peleka discipline saa hii.
discipline saa hii.
Unapoona kuna dharau, peleka discipline.
Unapoona
Sema Baba, katika jina la Yesu, saa hii na discipline yeyote anayenidharau, na discipline yeyote asiyeniheshimu, chochote kinachonidharau na kidiscipline saa hii, na kidiscipline saa hii.
Baba, katika jina la Yesu, saa hii na discipline yoyote anayenidharau na discipline yoyote asiyeniheshimu, chochote kinachonidharau na kidiscipline saa hii, na kidiscipline saa hii.
Haya, discipline, discipline,
Urabashatamane rakasatamane, peleka discipline saa hii, peleka discipline saa hii, peleka, usikae kimya, peleka, usikae kimya kwa jina la Yesu Kristo.
discipline,
Wewe uliyekuwa ukileta rushwa, na kudiscipline saa hii, na kudiscipline kazini kwangu, na kudiscipline nyumbani kwangu, na kudiscipline kila mahali, kila mahali, na kudiscipline, na kutia adabu saa hii, na kutia adabu saa hii kwa jina la Yesu Kristo, na kutia adabu saa hii, na kudiscipline saa hii.
awe ndani awe nje, kama ambavyo Elia alimdiscipline akiba na msiki zake, na mimi nawashikisha adabu, nawashikisha adabu saa hii. Yeyote anayenidharau, yeyote asiyeniheshimu,
Peleka discipline kila mahali, kazini kwako, nyumbani kwako, peleka hiyo hali, peleka discipline saa hii, na kudiscipline saa hii, na kutiisha chini ya miguu yangu, na kutiisha chini ya miguu yangu, na kutiisha saa hii, na kupeleka discipline.
mama, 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 mama,
Huo ni moto kwa jina la Yesu, na kutiisha kwenye miguu yangu, na kutiisha kwenye himaya yangu, na kutiisha kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, na kutiisha saa hii. Una mamlaka, na kutiisha saa hii, na kutiisha saa hii. Tii mamlaka, tii mamlaka, tii mamlaka, tii mamlaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kutiisha mamlaka, na kudiscipline saa hii kwenye utumishi wangu, na kudiscipline kwenye familia yangu, na kudiscipline kazini kwangu, na kutiisha adabu kwa jina la Yesu.
rabo setere.
Amen.
Katika jina la Yesu. Ukisoma kitabu cha Wafalme sura ya Wafalme wa Pili sura ya 25 na 27, pale anaelezea huyu mfalme alikuwa anatawala mwaka wake wa kwanza. Sasa katika utawala wake wa mwaka wa kwanza ulikuwa ni mwezi wa 12 siku ya 27. Ikabidi huyu mfalme atembeze huruma zake, amtoe mfungwa mmoja gerezani. Hebu fungueni someni hapo. Wafalme wa Pili 25 27, tusome wote kwa sauti. Umepata? Wafalme wa Pili. Tumepata eh? Au bado? Anasema ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yekonia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12 siku ya 27 ya mwezi, Evili Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kutawala kwake, akamwinua kichwa Yekonia mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani. Leo ibilisi lazima kutoe gerezani, gereza lolote alilokuweka. Huu ni mwezi wa ngapi? Mkesha wetu ni tarehe ngapi? Iringa nina miaka mingapi?
Nina miaka mingapi Iringa? Nimekuja nimekaa na miaka mingapi? Eh? Mwaka? Na huyu ulikuwa ni mwaka wa kwanza wa kufanya nini? Wa kutawala. Leo kwamba ni mizimu ya Kihehe, ni mizimu ya Kinyakyusa, ni mizimu gani umekaa kona gani, ni wa Kichaga, ili mradi uko hapa, hilo gereza lazima wakutapike. Saa hii sema Bwana Yesu, gereza lolote nililofungwa, huu ni mwaka wa kwanza ambao mtumishi wako Tumpe yuko Iringa, na leo ni siku ya 27
Gereza lolote lililofungiwa, huu ni mwaka wa kwanza ambao mtumishi wako Tumpe yuko Iringa, na leo ni siku ya 27 kutoka ameanza kutawala, na huu ni mwezi wa 12,
kutoka ameanza kutawala, na huu ni mwezi wa 12. Tarehe 27 ni siku ya kutoa watu magerezani,
tarehe 27 ni siku ya kutoa watu magerezani.
na mimi ili gereza nililowekwa natoka, natoka hiyo ngome naivunja.
Na mimi hili gereza nililowekwa natoka, natoka, naivunja.
Huku gerezani
Huku gerezani sikai,
sikai, naenda kukaa na wakuu, naenda kukaa na wafalme, naenda kula na wafalme.
naenda kukaa na wakuu, naenda kukaa na wafalme, naenda kula na wafalme.
Haya, toka hilo gereza lako,
Urabashatamane, raboshatamane, riboshatamane, kaya bahazandera kaya, kurabashatamahanderebosa, rikosakamande, rabarede tatakayamande. Natoka kwenye hilo gereza, natoka kwenye hilo gereza, gereza la uharibifu, natoka kwenye hilo gereza, natoka kwenye hilo gereza. Sitakaa tena, sitakaa tena kwenye hilo gereza.
toka, naangusha hilo gereza,
Sitasubiri kesho, sitasubiri tena. Natoka kwenye hilo gereza, natoka kwenye hilo gereza, natoka saa hii, natoka saa hii.
toka kwenye hilo gereza
Navunja hiyo minyororo, navunja hayo mageti, natoka kwenye hicho jambazi, natoka kwenye hilo gereza, navunja saa hii, navunja kila geti, navunja kila kufuri, natoka, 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 natoka saa hii kwa jina la Yesu, natoka katika jina la Yesu, katika jina
katika jina vunja mageti, vunja madirisha, toka. Iya lamande robo sita ayakatera bosha iboko ikasetere.